Kabisa na Mayasa Mrisho, mmoja kati ya waigizaji wakongwe sana kutokea nchini Tanzania. Eh? Maisha bila Kanumba, kwanza tuelezee kidogo. Yakoje kwa sasa?
Yapo kawaida, ila tu kuna kitu ambacho ninakimiss. Unajua kwenye maisha hata kama labda tuseme unaweza kuwa na miguu miwili alafu mmoja ukakatika, hata ukiweka bandia lazima utakuwa kuna utofauti. Ni sawa sawa na mimi, mtu ambaye alinitambulisha kwenye kazi nyuma ya kamera, sawa, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo lazima niwe na utofauti kidogo. Alionitambulisha hayupo, alionionyesha njia ya kuwa nyuma ya kamera hayupo. Kwa hiyo lazima niwe na utofauti na misi, kuna vitu vingi sana. Yaani sio muongo, yaani na miss sana. Ila ndo Mwenyezi Mungu tena kashamchukua, hamna jinsi ya.
Okay. Sawa. Wakati unapata taarifa za kifo chake, wewe ulikuwa wapi na taarifa uliipokea?
Nilikuwa nyumbani kwetu.
Taarifa uliipokea?
Mimi si, yani sikuambiwa direct. Ila niliambiwa tu kapata tatizo basi. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda nyumbani kwake, nikamkuta, mwingine akaendelea.
Okay.
Yeah.
Mbona kama kirahisi rahisi hivyo? Yaani ukupata shock yoyote? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na marehemu Steven Charles Kanumba.
Unajua kwa wakati huu niliokuwepo sasa hivi na wakati ule ni tofauti. Kwa sasa hivi nitaiongelea kama kitu cha nitaiongelea kwa namna fulani, japokuwa ndio yani ina uzito na inaumiza kwa sababu hamna kifo ambacho cha mtu wako karibu siku zote kikawa kiko sawa tu. Yaani kila siku kitakuwa tu kina yani kuna kidonda. Sasa kile kidonda asije akatokea mtu tu akakigusa hivi, anakutibua.
Okay, ni miaka mingi sana tangu Steven Charles Kanumba amefariki. Sawa. Kwanza nataka niambie kwamba unahisi Tanzania inampa thamani ile ambayo anastahili kama legend au mtu ambaye ameifikisha sanaa sehemu fulani, umeona? Lakini kingine nataka uelezee kwamba zile amsha amsha za kipindi kile, kwa sababu najua battle ilikuwepo kati ya Ray na Steven Charles Kanumba. Unafikiri ile amsha amsha kwa sasa ipo na unahisi game ya Bongo Movie imepelea kitu gani?
Kwanza niseme kitu kimoja. Unajua tuna utofauti kati ya sisi, yani tuseme sisi wa Tanzania na wenzetu wa nje. Unajua kwa mtu kama Kanumba ingekuwa ni nchi zinginewe angekuwa na siku yake, unajua. Lakini sitaki kuiongelea sana kiundani, ila ndio iko hivyo kama ilivyochukuliwa hivyo iko hivyo. Lakini kwa wale watu wake wa karibu lazima inapofika ile siku yake lazima wewe utakumbuka. Sio lazima uende makaburi, lakini ile kukaa tu na kusema namwombea kwa Mwenyezi Mungu amsamee adhabu za kabri ni kitu kikubwa sana, hasa kwa sisi Waislamu.
Okay, sababu najua ana mchango katika industry ya Bongo Movie, lakini katika serikali kwa ujumla na nchi nzima. Unaishauri nini serikali kuhusiana na mtu huyu?
No comments.
No comment why?
Siwezi kuifundisha serikali jinsi gani ya kufanya kitu.
Uifundishi, unaishauri tu au wito wote?
Yaani, no comments.
Okay, Mayasa Mrisho maisha yake yako private sana, lakini tunafurahi tulisikia umeolewa. Kwanza ndoa inaendeleaje?
Naomba niseme kitu kimoja. Sawa? Hili swala langu la yani mambo ya ndoa, yani imekuwa watu wengi sana wanataka kuliuliza. Niseme kitu kimoja tu, ipo siku nitaliongelea rasmi.
Yeah.
Sababu ni kila mtu yani Maya sijui ndoa imekuaje, Maya sijui nini imefanya send off. Naomba niseme kitu kimoja. Siku isiyokuwa na jina nitaongea kuhusu hili swala. Naamini nitamaliza maswali yenu yote.
Asante sana kwa time yako.